Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Ni wakaribisha tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kwa ajili ya masuala ya kimichezo. Okay, kipindi cha muda wa takriban saa 1:30 kilichogawanywa kwenye awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa tunakuwa na mmoja kati ya wanamichezo ama wachezaji waliovuma kwenye anga za kimichezo hapa nchini kwa miaka kadhaa iliyopita, na leo hii tarehe 18 mwaka 2019 ya mwezi Agosti nimemwalika mchezaji ambaye alifanikiwa kucheza katika nafasi karibu zote uwanjani, akianza na nafasi ya ulinzi, baadaye ya kiungo na kumalizia na ushambuliaji. Huyu si mwingine ni Ramadhan Kilambo Athumani, mtoto wa gwiji wa klabu ya Yanga marehemu Kilambo Athumani, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Mzee Kilambo.
Mzee wetu ni mmoja kati ya wachezaji wa mwanzoni mwanzoni wa Yanga na baadaye akaenda kuasisi klabu ya Pan Africa, na Mwenyezi Mungu alimchukua akiwa ni pani damdam.
Kweli.
Karibu Ramadhani.
Asante, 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 asante.
Wewe ni mtoto wa ngapi wa mzee Kilambo?
Mimi ni mtoto wa mzee wa mtoto wa pili. Mtoto wa pili wa mzee Kilambo.
Wa kwanza ndio yule mshikaji bado tuko naye Kariakoo yule.
Asmani.
Yule anaitwa Kilambo, anaitwa Athumani?
Yule Asmani Kilambo.
Athumani Kilambo, yule ndo Athumani Kilambo.
Ndo kakaangu.
Anatusumbua.
Kweli kweli.
Hebu fanya naye mwamishie kule.
Tawalisha.
Mtana juzi anambia, "Wewe vipi bwana?
Ndio ndio.
Mlete pale mtaalamu wangu pale kwenye kipindi chako mlete." Ambaye namba yake sina, hii hapa. Ndio nikapata nikakupigia.
Sawa sawa.
Maisha yanaendeleaje?
Maisha nashukuru salama ndugu yangu. Nashukuru salama.
Sawa sawa. Kilambo, tunavyopiga story mimi na wewe tunafahamiana na watu wa karibu lako wanakufahamu vizuri sana na shughuli yako wanaijua, wakati wako unasukuma ndinga kwenye klabu mbalimbali hususan Dar es Salaam Young Africans na reli ya Morogoro, lakini wengi kati ya wapenzi wa mpira wa sasa hawakufahamu vizuri.
Ndio. Ndio.
Basi itakuwa vyema kwanza uanze kutupa historia yako kwa ufupi kuanzia Juni 15, 1970 hadi ulipotundika daluga lako.
Ndio ndio. Kifupi mara mi career yangu ilianza timu ya vijana kids.
Kabakaeka.
Kabakaeka.
Mwaka gani ilikuwa?
Pale ilikuwa miaka 87. Kabakaeka pale tulikuwa na mzee marehemu Panju.
Mzee Panju mwenyewe.
Mzee Panju mwenyewe. Tukiwa pale na kina mtu wa Kiweru wakati ule. Muhehe naye marehemu. Tu cheza pale vijana pale. Ni baadaye tena nikaondoka tena pale kwenda Express
Express ya wapi?
Motisha ya Kariakoo pale pale.
Kariakoo. Mtaa gani?
Mtaa wa Magira, mtaa wa Muone nini na Rung'ombe.
Magira. Muhoro. Na Rung'ombe, Uhuru na Rung'ombe.
Na Rung'ombe na Likoma, ilikuwa katikati.
Na Likoma, Likoma na okay, sawa sawa.
Mitaa kina Peter Tino pale nyumbani kwao, ndio ilikuwa klabu yetu pale. Pale mwaka 89 kutoka pale tena cheza cheza kidogo, bati kaenda nilikuwa kwenda Morogoro. Kawa nimekajiunga na timu ya Canvas.
Canvas.
Timu ya Maturubai. Kaa pale Maturubai pale. Si 89 ndaenda cheza ile 89 90 moja kwa moja kaenda chuo. Chuo kikuu cha Sokoine. Ligi daraja la pili. Nikapiga pia pale daraja la pili. Toka pale daraja la pili Sokoine. Mwishoni sasa. Mwishoni Sokoine pale. 89 kwenda
90.
90. Daraja la pili ile. 90 mpaka 91. Ndio nikaja Dar es Salaam tena pale. Kwenda kujiunga na Young Africa.
Jiunga na Yanga Africa 91. Basi kacheza cheza pale Yanga pale, mwalimu Mzirai. Mechi yangu ya kwanza kuwa na Uganda Cranes.
Hiyo hapo. Hebu angalia hiyo picha. Hebu tukumbushe.
Uganda Cranes.
Hiyo mechi, hebu nitajia watu waliopo kwenye picha hapo. Kuanzia kwa yule anayecheka kulia pale. Kama hauoni inuka sogea kwenye
Huyu Kenis.
Kama hauoni inuka sogea kwenye screen.
Nisogee. Nisogee macho bana.
Ndio. Umri na wenyewe umeenda. Basi hapo hapo uoni mpaka hapo.
Lawrence Mwalusako.
Huyo wa kwanza anacheka kulia kwako Lawrence Mwalusako. Anayefuatia
Huyu anafuatia. Macho ya jamani haya.
sio Deo Njoole.
Huyu Deo. Na ndio hapo kuna Shua.
Deo Njoole OCD. Na nyuma kabisa ambaye kama amepigwa na jua.
Shua boy hapo.
Hapana, nyuma ya Deo Njoole kuna kama muhindi hivi.
Deo njoo. Usimuoni vizuri hapo bwana.
Vino Diasa.
Mzee Vinoli eh? Sawa sawa.
Haya mwingine.
Huyu Marehemu Justin eh?
Yupi?
Justin Tekere na huyu hapa huyu.
Mwalimu Justin. Na huyo mbele yako kabisa hapo.
Huyo Bakari Salum. Ile pale nyuma Bakari Salum, huyu Kipese nadhani.
Huyu wa mbele kabisa? Hapana, huyu Wastara Baribari.
Winga ya kulia Ustari Baribari Huyu ndo mtaalamu mwenyewe.
Alafu huyu mwingine Kilambo. Ndio Kilambo mwenyewe.
Bwana, kweli bwana, kumbukumbu ipo bwana. Mimi sina bwana kumbukumbu.
Watu wako vizuri bwana.
Kumbukumbu sina kweli.
Hadi watu ushawasahau huyo Wastara Baribari.
Kweli. Ustari Baribari kweli alicheza namba 7 siku ile.
Namba 7.
Namba 7 siku ile. Mimi mzee alivyonitizama mechi ile, mimi nilikuwa nimetoka Sokoine kwa nilikuwa nacheza namba 4, 5 au 6 ya chini.
Namba 5. Na sikio ulicheza namba ngapi?
Siku ile namba 10.
Namba 10.
Mzee kanitizama kwa sababu leo ma midfield mko wengi sana. Mwalimu mzee akasema sasa sababu leo nitakupa namba 10 mwanangu. Nikamwambia
Wakati huo wachezaji wengine wako timu ya taifa.
wengine wako timu ya taifa, tuko klabu pale. Kwa sababu bwana kuja pale ukaja mara Deo, Shua Boy, Sumani Abdalla China umeingia ndugu zangu pale, nikaona leo hapa leo. Naambia Saburi ya Becha. Bwana Nyanda hapa sitakuwaje leo. Umeona shughuli leo ipo leo. Basi katika ile list ile mzee anaambia bwana unacheza namba 10.
Unaanza inside 10.
Wewe unaanza namba 10. Sasa sababu mwanangu usiogope kwa sababu midfield ziko nyingi, mimi nitakuwa inside 10. Basi nikamwambia mwalimu, mimi kama kawaida. Basi nikaingia pale. Basi bwana, kiangalia ile Uganda tunaingia pale, niko na Simba pale huku kumuona Deo pale, Simba kimya. Maana Deo ndo mechi yake nadhani ya kwanza na ya mwisho hii.
Hebu kabla hujakwenda kwenye hiyo mechi, unamzungumzia Deo Njoole OCD. Kwa wapenzi wa mpira wanafahamu Deo Njoole OCD kabla ya hapo alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba na alikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa ambayo ndio ilikuwa inajiandaa kucheza na The Cranes official match, ama ilikuwa ishacheza official match.
Ndio. Ya taifa. Ndio. Ilikuwa ishacheza siku iliyopita, ilikuwa Jumamosi.
Ishacheza. Siku iliyopita. So the next day wakacheza cha kirafiki na Yanga.
Jumapili.
Sasa Deo alikujaje kujaje Yanga wakati alikuwa mchezaji wa Simba? Hebu tusimulie kuhusu Deo.
Unajua Deo sisi tuko pale tunavaa, hatukuamini siku ile. Lakini Abasi kasema mimi leo Mwalimu Abasi mimi nitafanya Gulamali.
Marehemu Abbas nani? Abbas Gulamali alikuwa mfadhili.
Gulamali akasema bwana leo mimi namuingiza Deo leo. Anatuambia pale klabu pale. Nikamsema Deo leo ya Simba ile. Kaona haya basi bwana. Hi. Nikakaa. Basi tukavaa pale, lakini kuna jezi zikachukuliwa pale. Maana Deo akuvalia pale. Akuvalia pale. Deo alikuja na Abubakar Salum.
Wote kwa timu ya taifa kambini.
Alikuwa katika timu ya taifa kambini sana.
Nao walikuwa washikaji sana wao.
Kuja na wale walikuja na Marehemu Muna nadhani na gari ile. Basi tunaingia na basi pale, mara tuko vyumbana Deo huyo. Kaambia ndugu yangu namjua, wewe Kigogo na mimi Kariakoo. Bwana za siku nzuri bwana, umeona bwana tupo wote bwana, kaambia fresh. Lakini nashukuru tukaanza game.
Deo alianza, unakumbuka listi iliyoanza siku hiyo?
List iliyoanza naikumbuka.
Hebu tutajetaje golini.
Nemes.
Nemes ndio mpya na yeye.
Fullback ni mpya alikuwa kasajiliwa naye. Fullback alikuwa Kangu Fred Felix.
Kweli?
Minziro.
Sio Sule, nani Mkati?
Selemani Mkati.
Ndaye mpya.
Selemani naye mpya. Keni kushoto. Katikati Deo. Na Swila alikuwa. Midfield nadhani alikuwa Wile Mtenda Wema.
Ndio alidia chini.
Alikuwa Wile Mtenda Wema.
Sawa sawa.
Winga Ostara. Ostara Baribari. Namba 8 alicheza Abdalla Selemani nadhani.
Kaburu.
Kaburu.
Ndio.
9 kacheza double striker pale mimi na yeye pale na Sanifu nadhani.
Na Sanifu.
Na Sanifu Lazaro. Winga kushoto nadhani yeye alikuwa Sure Boy.
Sure.
Mimi nikacheza 10 pale, Sure akacheza. Basi mimi nikaona leo Shughuli imekubali.
Shughuli pevu. 2-2.
Ile kwa 1-1.
1-1.
Ile pasi ya kichwa nipa mimi Deo ndo alofunga goli yeye.
Sio 2-2. Deo.
Piga kichwa mimi na Alifunga yeye mwenyewe Deo goli moja lile.
Osidi alifunga.
Lakini tulivyo ile mechi ile ndio mechi ile iloniingiza ile pale Yanga. Ile mechi ilikuwa siku ile kwa sababu ilikuwa ndio mechi ya simuona kama mwenzetu Ostara pale alivyoingia tu mambo yakawa mabaya. Maana game ilimkataa.
Game ilimkataa.
Ilimkataa. Kakatoka yeye akaingia China, lakini mimi bana kama kawaida si unajua nishapanda milimani Morogoro huko. Nishapanda milimani niko vizuri. Yaani nimechukulia huku, nimechukulia huku, nimepinduka watu. Kaona leo Mimi mwenyewe nakubali, kasema mpaka day of time anaambia mwanangu kaza hivyo hivyo ndo mambo mazuri tu.
Oye oye.
Kitu itaiti turudishe ile goli. Kaambia hamna wasiwasi. Mimi tukifungwa Deo ananiambia tukifungwa bwana hapa. Mimi takuwa na kweli kwa paka najisikia paka Deo paka machozi namuona na mlenga hivi. Maana uwanja wote pale sasa.
Haunitaki mimi.
Basi. Baadaye
Umeongea kuhusu Deo. Kimsingi hiyo ndio mechi ambayo ilimpoteza kwenye ramani Deo Njoole. Sababu baada ya mechi hiyo Deo hakucheza mpira tena.
Ndio hiyo. Ndio hilo na ndio akafanya safari.
Sasa hebu niambie, hofu ya Deo ilikuwa ni nini? Alichukuliwa na mfadhili wa klabu Gulamali, akaja kwenye timu.
Kwenye timu.
Manake ameondoka kwenye timu, angeweza kusajiliwa, alikuwa mchezaji mzuri. Na hii mwisho wa siku hakurudi Simba, alirudi Simba akamkataa.
Rudi Simba tena makadeo. Ake Deo naona basi kuna vitu alimuahidi. Bwana kama utacheza mechi hii, mimi nitakufanyia mpango naona wa kuondoka nadhani.
Alikuwa anataka kusafiri.
Nitakusafiri. Na kweli safiri kweli. Alisafiri kweli, alisafiri kweli.
Hivi si yuko lakini hapa?
Sasa hivi kasharudi nasikia yupo, lakini sijamuona, sijamuona siku nyingi.
Kasharudi yuko Oysterbay sijui. Tutampata tu leo, tutampata tu, ataongea yeye mwenyewe hasa kilichotokea.
Nitampata yupo. Ataongea mwenyewe.
Tuendelee kwa upande wako baada ya mechi hii.
Basi bwana, wakati hata ile fomu bado sijapewa nilikuwa.
Majaribio hayo. Lakini unajaribiwa kwenye mechi ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Hatari.
Lakini sasa ndio imekubali sasa. Basi asubuhi ile bana naona gari iko nje. Pigooni pale mwi mkuu kaja, katibu yule kwa katibu mwenezi mzee wetu. Basi Kilambo yuko wapi bwana? Yupo. Mwiteni sasa hivi. Kasema bwana vipi faza? Kavae twende haraka haraka bwana. Kaona yeye tayari kisha mambo safi.
Mambo safi. Fomu hizi.
Basi kachukuliwa pale. Saburi akaniambia unaitwa bwana, wai bwana huko. Vipi? Nikamwambia mambo yanaisha jana yale. Mambo sio mabaya.
Watu wameelewa.
Kidogo watu wame basi siku ile miaka ile tena si unajua tena miaka ile kidogo kipita tena. Bwana huyu juzi tu hapa katoka hapa mjini hapa. Game limemkubali hivi. Basi katembea tembea mjini katika gari, nikasema bwana mbona uniache? Bora sikuachi. Sasa kitu kipita mjini hivi na gari ile, wewe usimwache huyo. Fanya faster.
Malizana naye.
Malizana naye kabisa.
Ukimwacha Simba wanamchukua huyo.
Ukimwacha na ndio hivyo. Bwana hatari, watu wanakimbizia watu. Nikamwambia basi katoka pale kanipeleka sehemu moja lelo ya hapa, Godshed hapa. Kwa mzee wangu mmoja marehemu mzee Mate.
Mzee Mate.
Ndio katibu wetu. Basi tulipofika hapo basi karibu na Ramadhani, vipi hali bwana? Nzuri mwanangu, nashukuru. Siku hiyo tuongea nini tena? Mkuta wazee pale wamejaa huku na huku. Wewe bwana mwenetu, yule mzee babako aliondoka tu hapa, lakini naye mwenetu vile vile.
Tumeweza kumlia babako.
Tumeweza kumlia babako hapa. Kana. Bwana, fomu zetu hizo hapa.
Hela.
Kaambia sasa, kaambia sawa. Sasa Bwana we saini kwanza. Kaambia jamani, basi rafiki yangu, mimi nikaona katizama wale wazee, mali katolewa fuko moja pale la Kimagilini, lile fuko lina 200 200 zile
200 200 za kizamani.
za kizamani zile za noti.
Ndio.
Lakini
Limesheheni. Mwenyezi Mungu ampumzize kwa amani mzee Virani, Mohamed Virani.
lakini sana sana.
Alikuwa na maarifa sana ya kusajili ule mzee.
Basi toka pale bwana kasaini sasa form mama ile ndio uhakika sasa.
Kwa mama. Majina wenzako wote unayakuta. Ukisaidia unajua nani mwingine. Unamuona jemedari huyu, wabili ukishaanguka, Mogera huyo.
Wote washaanguka. Kasema da, ile hapa saini pale, saini zote zile. Maliza kama na aenda. Basi toka pale tena fuko langu. Fuko sasa lina bei gani wazee wangu ile? Asema utahesabu nyumbani huko huko.
Hesabu mwenyewe, sisi sio kazi yetu. Sisi wahasibu.
Sio kazi yetu. Naangalia ule ilikuwa kipindi kile kama 400,000 hivi.
400,000. Mwaka 91.
91.
Hela nyingi na ni mwanzoni.
Mwezi mmoja, kama simu zetu kama za Vingunguti kule unapata hata KCM wakati ule.
We 91 unanunua Vingunguti yote bwana, acha masia 400,000.
Kama 400,000 tu.
Wewe. Mimi hiyo 91 hiyo nakumbuka 30,000 ilifaa kitu mpaka leo cha kihistoria.
Cha kihistoria 30,000.
30,000.
Basi. Pale ndo tukaenda sasa katika msimu sasa. Kaenda Morogoro kidogo, kapumzika pumzika kidogo Morogoro pale. Kaja tukaanza ligi sasa.
Sasa Kilambo, hebu nisaidie kitu kimoja. Unasema kwenye ile mechi na Cranes ulicheza kama side 10.
Santene.
Na wewe original yako ni center back na midfield wa chini.
Ni kwa
Je, baada ya msimu kuanza, unakumbuka mambo yalikuwaje? Uliendelea kucheza kama striker? Maana Yanga ilikuwa na washambuliaji wengi, Justin Nicodemus alikuwepo pale, Edgar Fongo alikuwa ameondoka?
Nilikuwa kama Eddie kashaondoka.
Ashaondoka.
Ilikuwa
Lakini na marehemu Said nenda msimu huo Said akarudi, Peter Tino naye akaingia Yanga msimu huo huo.
Alirudi Isa.
Isa Athmani.
Saidi kidogo alichelewa, Saidi akawa karudi kipindi cha usajili unakuja. Ila Isa alirudi katikati.
Lakini Peter Tino ndio Yanga hiyo anasajiliwa na yeye.
Tino alirudi, Mziba naye hayupo, alikuwa hayupo.
Abedi Mziba yupo. 91 alikuwepo Mziba.
91 Mziba.
91 Abedi Mziba alikuwepo Yanga. Na Makumbi Juma alikuwepo Yanga.
Wote hawapo.
Nitakukumbusha.
Hawapo wote.
Wewe sijui Yanga yenu ndio ilifunga Simba 3-1 ya Mzirai ile.
Sio.
91.
Nyie Said Swedi Skadi.
Ya Said Skadi 91. Lakini ule msimu Yanga, okay sawa, msimu uliotangulia, okay hapo sawa sawa.
Wale msimu wale 90 msimu huo. 90 wao.
Kuna picha moja Sada atatuonyesha picha moja. Mmesimama hivi. Mmevaa jezi za Bob Sopo, ataileta sio hiyo ya kijani, jezi za kijani, mmesimama hivi.
Okay.
Ngoja, tuendelee. Itakuja, ikija tutaijadili. Tuendelee. Unasema mlikuwa striker wangapi? Striker wangapi?
Pale mastreka Sanifu alikuwepo, kuwepo mimi Said Swedi Skadi, alikuwepo John Mngazija, Marehemu Mngazija.
Picha hii hapo unaiona hiyo? Hebu sogea pale kwenye picha. Sogea wewe utakuwa uone vizuri pale. Tuanzie kwa mtu wa kwanza, nadhani ni marehemu Isa huyu, nadhani. Marehemu Isa. Sio. Sio huyo kwa mtu Marehemu Ahmed Yahya Tostawe alirudi Yanga.
Au Tosti. Tostao.
Alafu Tino.
Tino.
Alafu wewe Mtenda Mema.
Wile Mtenda Wema.
Hawa wengine Mngazija, Jumanne Shengo, Mkapa, Isa.
Marehemu Mngazija. Jumanne Shengo. Kenneth Mkapa. Namuona Isa.
Hiyo mwaka gani hiyo?
Marehemu Saukambi.
Mwaka gani hiyo?
91 hii.
Sasa Baba Tino aliingia hiyo 91.
91. 91.
Alikuwa mwanangu kikizi kipindi hicho Tino.
91.
Akitoka mazoezi lazima apite kwangu kwanza, afike kwanza.
Hiyo 91.
Si unakumbuka?
91 kweli kweli. Kweli.
Sasa mlikuwa mko hivi 91. Na nafikiri kama utakumbuka Mziba Yanga hii alikuwepo na striker mmoja kutoka Burundi ya kuitwa Maneno. Unakumbuka hiyo incident ya Maneno na Mziba?
Hiyo.
Anyway, sawa tuendelee. Siku nyingi sana. Mastriker mlikuwa wangapi?
Tino alikuwepo baadaye kama unavyosema, Isa Asmani kaja Hakuwa chini tena.
Isa anacheza chini chini.
Hakuwa chini, akampandishwa juu tena.
Naye akawa anacheza striker, ndio.
Namba 10 sasa. Namba 10. Nikamwambia Zilai kaniletea janga, lakini Swedi yuko pale na Swedi kila akiingia alikuwa Aziko alikuwa yupo.
Saidi Mrisho hakuwepo? Alikuwa yupo.
Alikuwa yupo. Mtekele alikuwepo marehemu naye.
Ndio.
Sanifu yupo, Tingisha alikuwepo.
Kipese
Uncle Tom yupo.
na Saidi Skadi.
Said Swedi Skadi.
Ayo ndio mechi mlipiga Simba 1-0 1-0 za Skadi ndio msimu huo.
Moja bila moja bila, Skadi moja bila moja bila, ile ya mwisho off time ile watu wakachungulia wakaona hata maka wakati ule tulicheza mechi 4 ile. 1-0 ya kwanza, 1-0 ya pili, 1-0 ya tatu. Alafu kuna ile ya 4 ndio kabla ya goli ile off time hawakurudi ile.
Wakaweka mpira kwa pale.
Ile ligi ya Muungano, maana siku wakati ule mnacheza ligi ya bara mnacheza mechi 2.
Bara na Muungano.
Alafu Muungano mnacheza mechi 2. Kwa hiyo tulipita Muungano ndio sisi ndio mabingwa. Mshindi wa pili akawa Leli. Watatu akawa Simba. Kwa hiyo toka timu tatu bara, timu tatu Zanzibar. Alafu tena bidi sasa tena na Simba katika ligi ya Muungano tena mechi 2 tena. Kwa hiyo tulicheza mechi 4.
Lakini tunasikia ile mechi ya walioweka mpira kwa pani, refa marehemu Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, mzee wetu Afidhali.
Mzee Hafizi.
Nasikia aliwaambia nyinyi leo lazima mpigwe nyinyi.
Ile mechi bwana, ile mechi Zuberi sikufichi, ile mechi ilikuwa ile mbaya kwetu sisi Simba wenyewe tu. Ile kuna mama yetu mmoja hivi alitusaidia, maana tulikuwa tuna mtu mmoja hivi hatari huko Zanzibar huko.
Mama nani huyo?
Kasema mimi mechi yao nitawachanganya tu, lakini mechi ngumu hii. Hii mechi wanatufunga safari yao. Lakini mimi nitafanya kitu.
Asa baba alikuwa anafanya nini huyo baba? Hizo ndo stories za kutupa bwana Kilambo.
Unajua tena unajua
Ndio mama alikuwa anasema sijui alikuwa ana moja.
mambo
Ndio yule alikuwa na moja.
mengine bwana, hatuseme sana bwana mambo mengine. Lakini ilikuwa hatari, tulikuwa tunahangaika, kwa hiyo tulikuwa tunahangaika.
Ah bwana, sasa chapita si historia ndio utamu wenyewe. Kwa hiyo mama alikuwa ni mtaalamu.
Nilikuwa mtaalamu.
Akachungulia kwenye vyombo vyake. Akaona leo mmekwisha.
Wachungulia kaona hali mbaya. Leo mmekwisha, lakini mimi nitafanya vitu.
Vitu gani hivyo?
Bwana, mimi nashangaa, mimi siku ile nilikuwa niko nje. Lakini nilikuwa nimekaa nje, nilikuwa kama na milioni 1 hivi katika begi. Sababu alikuja mzee Vilani kina wafadhili walikuja Zanzibar. Tukawa tunawadai hela zetu. Kwa hiyo wakatupa hela zetu wote. Kwa hiyo Isa Asumani marehemu, Aswile, akatoka Kabunda, kama wachezaji wanne wakanipa hela zao niwashikie.
Hela zao washikie.
Sasa mimi niko nje pale nina miela ile.
Okay.
Bwana angalia hela hizo bwana, bwana mimi ninazo bwana. Maana tumetokea Zanzibar. Basi fika pale. Maana ona off time ile. Sema da leo mechi itakuwaje leo?
Na kipindi cha kwanza nasikia zilikuwa zimekezewa nyinyi sana, zimepiga besela sana.
Nakwambia mechi ilikuwa ile mnyama ilikuwa yao. Kaona leo tunarudi sasa. Swedi ya kuanza mechi hiyo na alikuwa yuko nje. Sasa mzee akamnyanyua Swedi sasa. Na yeye kashawapiga mechi 2. Kaona troti yule watu wamenyanyuka watu.
Uwanja mzima umeinuka.
We bwana bwana Method bwana pale male Method. Kila kimbembeleza bwana pale kwa bwana turudi jamaa turudi. Sema si aturudi. Fizi kawasubiri pale kati. Sisi tunaomba Mungu pale. Bwana Asili anambia bora asirudi, bora asirudi. Wamezunguka kwa sababu mimi nina hela zao. Maana si unajua tena bora asirudi bwana. Mara filimbi ya kwanza. Kaona kimya.
Kimya. Ya pili.
Ya bana ya pili.
Watu wako kwenye bataa cha ng'ombe VETA, hii bado mnasubiri.
Bana. Kaona leo hii hii kama siara bana. Ya tatu bana. Kaona shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Mechi imeisha. Basi pale tukashukuru pale tukaona da. Mimi kaambia Chumila nadhani. Kaambia game lenu ilikuwa kaka ile. Sema bana yaacha bwana ngoja ndio watu umetugomea tena. Wengine walikuwa wanataka kurudi.
Chumila, Mwenyezi Mungu ampumzishe kama yeye alikuwa mshikaji wako, mlivyoongea naye alisema kwa nini walikataa kurudi uwanjani?
Wenyewe isho ilikuwa hiyo kwa Hafizi. Hafizi. Bwana yule mzee bwana.
Sasa mbona refa alikuwa fair tu kipindi cha kwanza?
Na mechi kweli ilikuwa fair, alikuwa fair sana yule mzee, alikuwa fair.
Anyway, mwisho wa siku kaondoka Yanga.
Mwisho wa siku mimi mwishoni, unajua baada ya kuacha wachezaji kama wanane Yanga. Mimi nilibaki Yanga. Waliwacha wachezaji wanane, mimi nikabaki Yanga. Basi mazoezi, tukaanza mazoezi ya msimu Na nikasaini kabisa.
Mpya.
Sasa nilivyosaini nimekaa siku moja nipo nyumbani. Naamka asubuhi kwa mtu analetea gazeti. Bwana, mmeacha wachezaji wanne hapa. Wanne.
Umeacha kwenye gazeti.
Katika gazeti. La Uhuru lile. Basi kuja pale asubuhi nimeamka tumuonda pale nyumbani pale. Mtu analetea gazeti, bwana mmeacha wachezaji wanne. Nachwa mimi kwa ile Mtenda Wema, Aswile na Minziro. Basi sasa mimi wakatumia advantage Lelwe pale pale. Lelwe nao kashapata salamu zile. Lelwe wakatuma mtu haraka haraka kutoka Morogoro. Kasema hii haiwezekani. Mara yule mtu kashuka na Abudi pale kaja nyumbani. Mimi niko pale, yule mtu kaja, bwana vipi bwana? Sasa unasemaje? Kama bwana, mimi bwana sielewi mpaka sasa hivi bwana. Bwana unaitwa Morogoro, bwana twende Morogoro. Jamaa ndo washakuacha.
Na kipindi hicho uko vizuri.
Washakuacha. Akamwambia bwana basi mimi nikaona sasa mimi nikaona kama na ile jaziba fulani hivi. Nikamwambia hii uacha juu kweli uko sawa huu? Lakini alipochukua vile Morogoro akampandisha basi Morogoro pale ndio kaenda reli sasa ile. Kakaa reli pale. Reli kana kamaliziana nao siku ile ile. Maana mimi walivyoniacha kwa sababu kwanza nilikuwa nishaikosa Malindi. Kwa sababu mimi nilikuwa tayari
Uko unaenda Malindi.
nilikuwa naenda Malindi. Bali nilikuwa nishaikosa Malindi kwa basi na Nosha kidogo walipishana pishana. Kawana ukimchukua huyo utapoteza hela yako. Mimi wewe simuachi. Nosha dibidi tuachane naye. Basi Sileli tena pale walivyoona pale wakatumia nafasi ile. Na mimi sasa ile jaziba mimi nikaona na bahati ile wakati ule mwalimu tena marehemu tena Mungu amweke hai mwalimu Zerai kidogo zilikuwa kama kidogo tofauti tofauti kidogo.
Picha ziendi. Wewe na yeye.
Kidogo tofauti mwishoni mwa ligi ilikuwa kidogo tofauti tofauti sana. Basi mimi nikaona bana na sisi yote listi yote alituwekea pale yote tulikuwa hatupo naye tofauti. Unajua kuna kipindi alikuja mwalimu yule Mr. Steve yule Mjerumani, unakumbuka yule mzungu?
Ndio, ndio. Mzungu.
Tulikuwa na mwalimu Mjerumani mzungu. Yule mwalimu alituangalia akamwambia Mzelai. Akamwambia mimi katika timu hii timu yetu hii au timu yako wewe unaiona, mimi center wangu huyu hapa.
Wewe.
Huyu anamcheza forward huyu, mimi ndo center wangu. Mzelai akasema haiwezekani, wakabishana sana. Basi yule mzungu basi akawa ananikubali sana. Yule mzungu baadaye alipata matatizo. Bana vipi, akaona baadaye tena tukamsikia ameondoka nchini.
Sawa, na muda nao unatupa mkono Kilambo. Ukaenda reli, lakini baadaye ikagundulika kwamba habari hazikuwa za ukweli. Si ndio?
Ndio hazikuwa za ukweli. Na walikataa kabisa.
Ilikuwa ni gari, maana yake wenzako wote walibaki pale.
Wenzangu wote walibaki na walikataa kabisa viongozi kuniachia. Wakasema sisi wewe tukuache.
Ikawaje mwisho wa siku?
Mwisho wa siku sasa reli mimi saini huku na reli
Na Yanga bado sio umesaini huku, bado mchezaji wa Yanga na umesaini na reli.
wa Yanga na mshinda reli. Na Yanga wanakapeleka majina kule. Lakini Yanga kapeleka majina 31. Wakati huo ndio wameongezwa wale kina Warundi wale.
Ngando Ramadhani,
Alikuwa yule nani bana Deo Shundu na mwenzake fulani hivi.
Deo Shundu,
Sasa bana sio Wembo.
Thomas Wembo,
Deo Shundu sijui na nani sijui kulikuwa wawili. Kibunda sijui Kibunda sio kwa wawili.
Atibu Kibunda.
Kibunda nadhani. Basi mimi bana pale sio bana basi sasa mimi fomu zako na sio kaji na reli wale alivyoenda katibu wa reli nikamwambia bwana ukienda pale club angalia fomu. Ukienda ovyo utachukua hizo fomu. Basi kama mfika pale mkaniacha mimi nyumbani kaenda na fomu zile club. Kwenda wakaangalia zile fomu zangu akaambia transfer sasa zile. Kuwapa akaambia tusubiri hapa. Basi watu wakaingia nazo kwa transfer form wakawa wamezichukua sasa.
Nani hao?
Yanga wakawa nazo sasa. Kaambia umewapa form zile kwa nini? Wamechukua bwana, umeniweka pale chini mpaka saizi hawajanipa. Sasa mimi bahati kadi zile za klabu bingwa na kombe la washindi. Mimi nikawa nimesaini ya kombe la washindi. Klabu bingwa Yanga sikusaini.
Ukusaini.
Na ziko kadi tu ya pinki na njano. Wakati ule unashiriki kombe la washindi.
La washindi.
Umeona? Sasa pale ndo wakati ule Fati ndo akaona bwana huyu hata kama mmemsajili Yanga bwana huyu bwana itabidi kwa kafu mwacheni aendelee.
Acheni achezelele. Ramadhani Kilambo, na stori tamu na inabidi tuikate kwa sababu ya muda. Naona kuna watu wanapiga jalamba kule.
Ndio, Ndio, tunashukuru.
Hatuna budi kuheshimu muda. Ikitubidi tutakurudisha tena hapa.
Ndio, tunashukuru. Nashukuru sana.
Naam, nusu saa ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Nilikuwa na mchezaji wa zamani wa Yanga na Reli ya Morogoro, Ramadhani Kilambo. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, usiondoke, kaa hapo hapo, muda si mrefu tutarejea tena hapa kwa awamu ya pili ya Sports AM. Leta Mahmoud bin Zubeiry.
Shukuru sana.
Naam, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Sports ambayo nilivyokuambia kwamba usiondoke, kaa hapo hapo, tarejea muda si mrefu. Nianze kwa kukumbusha tu kwamba jana klabu ya Simba imefanikiwa kutoa ngao ya jamii baada ya ushindi mzuri wa magoli 4-2 dhidi ya Azam FC katika mchezo wa kuburudisha kabisa uliofanyika uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Shujaa wa Simba jana alikuwa ni kiungo mpya Msudan, Sharif Eldin Shiboub aliyefunga magoli mawili kipindi cha kwanza kabla ya viungo wenzake Mzambia Clatous Chama na Mkenya Francis Kahata kuongeza mengine mawili kipindi cha pili. Hebu tupate kidogo sehemu ya burudani ya mchezo huo jana, magoli yalivyoingia.
Ngao ya jamii ikiwa imebebwa pale na Warimbweni Emmanuel Uvia kule Salma Abubakar Salum Sure Boy Richard Jordan amekesha Bani Chilunda ameidondosha Hispania ndani ya Dar es Salaam. Shabani Idi Chilunda wakati wote yeye ni moto tu, huwazimi sana moto wa petrol ambao hauzimiki kwa maji. Shabani Idi Chilunda anawanyanyua mashabiki wa Azam Football Club na wanasema tuongeze volume au bado. MK14 macho anamtoka, elewi nini ambacho kinatokea katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Shabani Idi Chilunda, moja kati ya mastraika vijana wenye utaalamu wa kuona lango, wenye utaalamu wa kuangalia goalkeeper yuko wapi ili wamchambue kama karanga. Anafanya vizuri kweli kweli. John Richard akamegea pande tamu kweli kweli kutoka katika left footing, mguu wa kushoto uliojaa wenye nguvu kweli kweli. Shabani Idi Chilunda alitandika mkwaju ambao goalkeeper Beno David Kakolanya anatoka nje ya penalty area, anaweka kule kule ulikotoka. Hassan Dilunga HD anaibembeleza bado. Dilunga Tazolazak yes! Nyota kutoka Sudan Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub anakwambia ongezeni volume, ongezeni sauti wana Simba. Kwa mara ya kwanza toka sajiliwa na Simba kutoka Al Hilal ya Sudan, anakata waya wa Azam Football Club. Huu ni waya wa kibabe kwelikweli kutoka kwa Shiboub. Wana Simba wanapata raha, wana Simba wanapata burudani duniani. 1-1 on scoreboard. Mara hii ni box to box midfield. Aldin Ali Abdurrahman Shiboub, nyota ambao ukimtazama ufundi umekaa. Tazama hii, Hassan Dilunga alitandika mkwaju wa moto kwelikweli, Razak Abalola kaupangua, Shiboub akakandamiza kichwa kimoja chenye uzito wa tani moja. Moja.
Moja on scoreboard. Haoni watu mko wapi? Azam moja. Anapita Dilunga, anapambana bado. Mwamuzi asema free kick, eneo zuri sana kwa Simba kutokea katika touchline, yeye na Nico na wadada alikuwa ameshaachwa na amemchezea fao, mwamuzi ameiona. Zima anaweka ndani, anasema mnasikia kama mimi, mnasikia kama mimi. Allah, mashabiki wa Simba wameongeza volume. Ni yule yule wa dakika 16, Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub. Mara hii imekuwa ni zamu yake kuwanyanyua mashabiki wa Simba. CMK14 wala John Raphael Bocco, na anasema nami mgeni na kitu cha kufanya. Alipiga kichwa kizuri sana Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub. Wako wapi waliomfananisha na msanii fulani hivi? Oscar Masai leo anapambana Chama Clatous, watatu kwa watatu. Chama anajaribu kuvuka. Chama mwamba wa Lusaka huitwa Triple C. Clatous Chota Chama, fundi wa kabumbu, mtawala wa dimba, nyota kutoka kule Zambia, mchezaji wa zamani wa Lusaka Dynamo, ametumia ule msemo wa Kiswahili kwamba ukicheka na nyani utavuna mabua, lakini ukicheka na simba mfalme wa nyika, kifo kina
Naam. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa jana uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Azam anakufa 4-2. Kilichofuata baada ya hapo ni makabidhiano ya ngao. Simba inakabidhiwa ngao ya jamii kwa mara ya tatu mfululizo na kwa mara ya tano jumla. Hebu tuangalie makabidhiano ya ngao yalivyokuwa.
ngao ya jamii ikiwa imebebwa pale na Warimbwende kwenda kukabidhiwa. Nahodha wa kikosi cha Simba anapewa au anakabidhiwa na Wallace Karia, rais wa TFF Mohamed Dewji, naye akishikilia. Simba ni washindi wa ngao ya jamii 2019 live kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wachezaji wa Simba wapo katika furaha wakitwaa ngao ya jamii, wakianza msimu 2019-20 kwa ushindi na kutwaa ngao hii ya jamii. Mohamed Dewji Mo bila shaka anasema uwekezaji unalipa. Wachezaji wako na bosi pale. Simba ni washindi wa ngao ya jamii. Haji Sunday Manara, ile furaha yake si ya kawaida sana kama alivyozoeleka.
Simba raha bwana. Naam. Upande wa pili, wakati namna hiyo ni shamra shamra, hoi hoi na nderemo Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi. Young Africans leo wanateremka uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha kumenyana na AFC Leopards ya Kenya katika mchezo mwingine wa kujipima nguvu kuelekea mechi ya marudiano ya ligi mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers. Yanga wanaingia uwanjani siku mbili tu baada ya kuchapwa goli 2-0 na timu ya Polisi Tanzania mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Leo ni siku nyingine, mashabiki wa Yanga wataangalia hatma ya timu yao katika mwendelezo ule wa kocha Mkongo Mwinyi Zahera alivyosema kwamba bado anaendelea kuipanga panga timu yake kutafuta kikosi cha kwanza.
Kila heri Young Africans. Na katika liga jana Real Madrid imeanza vizuri baada ya ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya wenyeji Celta Vigo uwanja wa Abanca Balaidos mjini Vigo. Mabao ya Real jana alifungwa na Karim Benzema dakika 12 akimalizia cross ya winga Gareth Bale, Toni Kroos dakika 61 na Lucas Vazquez dakika 80, wakati la kufutia machozi la Celta Vigo lilifungwa na Iker Losada dakika 90 na ushei. Kwa matokeo zaidi ya La Liga na ratiba ya La Liga kwenye televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita kwa ujumla pamoja na ratiba ya michuano mingine unaweza kutazama hapo. England, Refa Michael Oliver jana alikataa bao la dakika ya mwisho la Manchester City lilofungwa na Gabriel Jesus, Man City ikilazimisha sare ya 2-2 na Tottenham Hotspur katika mchezo wa ligi kuu ya England uwanja wa Etihad. Oliver alikataa bao hilo baada ya kutazama marudio ya picha za video maarufu kama VAR katika mchezo ambao mabao ya Man City alifungwa na Raheem Sterling dakika ya 20 na Sergio Aguero dakika 35 na ya Spurs yalifungwa na Eric Lamela dakika 63 na Lucas Moura dakika ya 56, siku ambayo ilishuhudiwa kocha Pep Guardiola kama akikwaruzana hivi na Sergio Aguero wakati anamfanyia sub. Ni hayo kwa sasa, bila kuchelewa na kikiwa chambuzi wangu, na huku ndiko utamu ulipolalia siku hii ya leo. Habari zenu ndugu zangu. Leo timu anarejea Captain Jemedari Saidi hapo kulia, katikati Ramadhani Mbwaduke na Amiri Mhando. Hawa ni ndugu zetu wa siku zote na hii ni permanent team. Kwa udhuru waliokuwa nao jana hatukuwa nao, lakini leo namshukuru Mungu tuko nao hapa tena. Mada yetu kuu leo ndugu zangu, ama ya kwanza, mada ya kwanza, maana siku mada kuu ipo. Mada ya kwanza ni ngao ya jamii. Jemedari Saidi, summarize mechi ilikuwaje?
Ya, ilikuwa mechi nzuri. Siku zote kunapokuwa na mechi ambayo ni attacking minded sides zinapokutana, timu zote zilikuwa na mawazo ya kushambuliana, eh? Kwa hiyo mechi inakuwa nzuri, lakini kwenye mechi nzuri ya namna hiyo ambapo watu huwa wanashambuliana sana, kunakuwa na makosa mengi mengi mno, na ukiangalia jana kwenye idara za ulinzi karibia za timu zote mbili kulikuwa na makosa mengi sana, lakini kuna tofauti kati ya Simba na Azam. Azam wamefanya makosa mengi tena makubwa, wazungu wanaita grave mistakes. Kwa mfano aina ya magoli waliofungwa mengi unaweza ukamgusa mtu mmoja mmoja kwamba fulani pale amezembea, fulani alitakiwa afanye kitu hiki. Kwa mfano ukichukulia goli la tatu anafunga Clatous Chota Chama, inaonyesha kabisa idara ya ulinzi ya Azam haikuwa makini. Mtu mmoja anapiga chenga watu wawili, chenga moja inapigwa kwa watu wawili. Mwangalie Yakubu ambaye kwangu mimi ndio anawezekana ndiye ana experience kubwa eneo la nyuma na anatakiwa ndio kuwa commanding the defender kwa sababu ya eneo analocheza center back, lakini pia kwa uzoefu wake aliokuwa nao anacheza na kina Kango na kina Wadada, yeye kwenye timu pia inawezekana anaweza kuwa amezidiwa na Kango, lakini kwa namna anavyocheza na umri wake inaonekana ni mtu ambaye alitakiwa kuwa ni commanding defender mbadala wa captain ambaye sasa hivi ana majeruhi, ana majeraha, Aggrey Morris. Kukosekana kwake inaonekana kabisa Azam imeyumba kiasi cha kutosha. Bwana mdogo Oscar Masai bado uwezo wake binafsi haukuniridhisha na yes, amecheza kwenye mechi zile kule za Kagame, lakini jana kwenye mechi kubwa unajua alitakiwa kuonyesha kwamba anastahili kuaminiwa, kupewa imani aliyokuwa nayo.
Kagame.
Sijui mpango kazi wa mwalimu ulikuwaje, lakini nataka kuamini kwenye nchi hii kwangu mimi kama kuna mshambuliaji ambaye anaweza kumkokota mtu mita 10, 15, 20 mpaka 30, huyo ni Obrey Chirwa peke yake. Unajua kuna tofauti kati ya kukokota mpira, kukimbia na mpira na kumkokota mtu. Kuna tofauti. Kama kuna mtu anaweza kufanya kitu hicho, huyo ni Obrey Chirwa. Ndio maana jana kwenye ulivyoniuliza hapa, mimi nilipredict yeye angeweza kuanza. Kama alikuwa fit, angeanza angeleta kitu cha tofauti. Kwa sababu unajua Mahmoud, ukimwangalia anavyocheza Erasto Nyoni, anavyocheza Wawa, anavyocheza Yakubu, wanatofautiana kwamba wawili wanacheza timu nyingine, mmoja anacheza timu nyingine. Hawa watu wote sio defenders wale wanaweza wakaenda wakamdisturb mtu kwa kutumia mwili, kwa kutumia nguvu. Hawafanyi hivyo. Kila mmoja anacheza kwa kuvizia tu, kwa kutaka adokoe mpira peke yake alafu apite. Akikutana na mtu ambaye ana shughuli, yani ile physical presence yake wewe inakushughulisha, maana yake wewe utaishi kwenye tabu. Ndio maana Chirwa alivyoingia alitengeneza goli la pili, akatengeneza nafasi zingine mbili ambazo zingeweza kuleta madhara. Wao alikuwepo, na kama wao walikuwa unamuona alikuwa anashughulikia kulaumu watu wengine wakati Chirwa anabeba watu, sio? Lakini the same imekwenda kwa huyu Yakubu. Yakubu hataki kugongana na mtu, hutaki kumkaba mtu kwa kumgusa. Sasa type ya central defender ya wapi hiyo?
Utakutana na watu na mili mikubwa, utakutana na watu unapenda kugongana, wewe uwezo utakao udokoe mpira peke yake au uwe mzuri wakati tukiwa tuna mpira, hayo ni matatizo. Alafu sijui principles of defending zinakuwaje kwa wachezaji. Kwa mfano goli la pili anafunga Shiboub, amekwenda kupiga free header peke yake, na ukiangalia mpira beki anapotoka, yani ile kilicho nipa wasiwasi, anapotoka beki kuja huku ndio Shiboub anapitana naye na kwenda kupiga free header, mpira unaning'inia huko juu bwana, anawezaje mtu anapiga kichwa peke yake?
Magoli yote free header. Kama ligi ya Zanzibar.
Ndio kwa sababu tuna watu ambao hawataki kwenda kugusana. Sasa kama wewe ni central defender, hutaki kwenda kugusana na mtu, kwa nini umechagua kucheza central defender? Chagua kitu kingine. Kwa hiyo watu wote, timu zote mbili zilikuwa na makosa karibia yanayolingana. Tofauti ya Simba ni kwamba wenyewe walikuwa wanaweza sasa ukiwa na mpira kutumia makosa ya timu pinzani, wanamaliza shughuli na kwa mfano Shabani Idi Chilunda alifunga goli la kwanza, alipata nafasi zingine mbili, yes, ambazo kwenye game kubwa nafasi zinakuwa chache.
Nafasi. Kabla ya kufunga alipata nafasi moja nzuri sana.
Kwa hiyo unapopata na bidii itumie. Simba wametumia nafasi zao, wamekwenda kwenye magoli manne. Azam wanapata nafasi wanashindwa kutumia, na zaidi ya kufunga goli Shabani anahitaji kurudi kwenye mpira wa Kitanzania aonyeshe kitu kingine zaidi ya hicho alichokuwa nacho, watu waweze kuona.
Sawa Jemedari, umetufungulia vizuri sana mjadala wetu, umetoa maelezo mapana na nilitamani hata nikuulize maswali mengine, lakini nikakumbuka kuna watu midomo inaanza kuchacha. Ramadhani Mbwaduke, umemsikiliza Jemedari Saidi.
Yes. Kabisa.
Maelezo ya Jemedari Saidi yanaonyesha kwamba Azam jana walikuwa wana mushkeli kuanzia kwenye technical bench.
Yes.
Ame doubt Waichi wa kwanza.
Ni kweli.
Labda mimi nikuulize labda kile kikosi kilichoanza kwa ujumla, kwa nini wachezaji kama Idi Nado ambao ndo wamekuwa wakiifungia timu magoli siku za karibuni na Chirwa hawakuanza? Lakini yuko wapi Donald Ngoma? Lakini yuko wapi Ndikumana? Tunajua Agrey Morris ni majeruhi, labda na pengo la Agrey Morris jana limeonekana na David Mwantika kama ni wachezaji muhimu katika timu, na hii inamaanisha nini kuelekea kwenye msimu katika matarajio ya Azam kuwa wa among the big teams za Tanzania?
Kwa haraka haraka kama unavyotaka kusema kwenye ufundi Jemedari aliongea mengi, ni kama na mimi nitaka kusema hivyo hivyo, lakini ni kwamba napata akili, napata wazo kwamba labda kocha Ndairagije ameitumia hii game pengine kuangalia option nyingine za katika timu yake, kwa sababu kiukweli kabisa ukizungumzia first 11 Azam, yeye ana utajiri wa wachezaji au ulowataja, kwa sababu mchezaji quality players ana sifa kuu nne. Kwanza ufundi, wenyewe wanaita technique. Lakini maanake kwenye technique hapo kuna body control, kuna ball control, pass accuracy na vitu kama hivyo, lapi ball balance, yote ya technique.
Ball balance
Lakini kuna kitu inaita game intelligence, intelligence ya mchezo, akili ya mchezo, kuusoma mchezo. Ya tatu kuna kitu anaita physical fitness, yani hapa tunazungumzia kabisa utimamu wa mwili. Lakini ya nne lazima awe na kuna kitu anaita proper mindset, utimamu wa akili. Hivi vitu vyote kuna baadhi ya wachezaji waliowataja, kwa mfano Chirwa, kama ilivyotoka kumzungumza mwalimu Jemedari hapa, kwa kiasi kikubwa anavyo kwa level yetu hapa ya nchi katika soka letu. There is no way Chirwa akiwa fit kwa 100% ukamwacha nje kama unataka kushinda. Na hata kwa sababu mchezo wa soka makarata, unaona alivyoingia tu, kiingia yeye kuingia Kipagwile, unaona kuna changes, kwa sababu kilichokuwa kinawasumbua Azam kwa mfano nilikuwa naona ni kwamba ile transition, ule mpira kutoka pale kati kwenda kwenye final third na kutumia hizo nafasi. Hapa ndo tatizo, kwa sababu walikuwa wanacheza mpira hapa vizuri, wanakwenda, tatizo lipo hapo, lakini pia na nyuma katika marking. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba kwa ulonitajia, naamini mwalimu hakuichukulia ile game kama do or die. Yeye amechukulia mechi kama vile ya kutaka kuangalia options za wachezaji wake wa kuwapanga, kwa sababu wameonekana kwenye Kagame kule kuna collab ambayo ukiipanga akiwepo Idi Nado ameprove kwamba anaweza, Kabaya akianza, umeona hawakuanza wao wote. Lakini kingine, haya nilotoka kusema zile sifa za mchezaji mzuri, mengine ni wachezaji binafsi. Kwa mfano unakuta mpira unapigwa, kipa, principle za msingi kabisa kwa kipa, mpira unakuja kupangua, wanajua wapangueje. Unapanguaje mpira udondoke kwa mbele? Hasa unapata mchezaji ambaye anajua kuona kuna kitu inaitwa spatial awareness ambayo inazaliwa pale katika ile nilosema game intelligence. Shiboub ameprove kwamba anajua kutumia mazingira yale, nafasi inatokea. Kimsingi huyu kiasili tunajua huyu ni holding midfielder, lakini jana alivyokuwa anacheza ni kama attacking minded nini midfielder ambaye anakuwa na sifa ya kujua fursa.
tena sana. Mwalimu alisema Jemedari.
Sasa wachezaji wa Azam kwenye backline walikuwa wanatengeneza hizo fursa ambayo ikimpata mjanja mjanja kama Shiboub anafunga kirahisi.
Goli kama hiyo kipa aliyotema pale, hata mabeki hawakuwa karibu, akaja akascore, yeye kawai kabla ya mabeki. Lakini hata ile iliyopigwa ile free header ameitengeneza mwenyewe, kwa sababu wamekaa watu wawili. The moment mpira unakuja, wale wawili wa kukaba wanahama, yeye ndo anafika anaenda kufunga peke yake. Kwa hiyo nao wachezaji nao waliopewa nafasi na kocha Ndairagije, isije ikawa sasa wanajiondolea kibali cha kuingia kwenye first 11 yake. Lakini kwa ufupi, mpira ulikuwa mzuri sana kwa sababu ulikuwa hakuna kuweka basi, na kwa ukiangalia kwenye takwimu, Manchester City kuelekea ubingwa msimu uliopita kufikia Januari mwaka 2018 ndio walikuwa wanaongoza kupiga mashuti. Walipiga mashuti 428, wamefunga goli 70, ambayo ukiconvert kwenye asilimia, conversion rate ni asilimia 16. Asilimia 16 ndio timu inaongoza EPL. Jana Simba total shots 10, katika hizo wamefunga goli 4. 40%, angalia hizi. Azam wamepiga shot 7, wamefunga goli 2, kwenye percentage wise ni asilimia 28. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa mfano ingekuwa unalinganisha na Man City, wao wana conversion rate kubwa, lakini kimsingi ni kwamba lazima katika kipindi kama hiki wachezaji wajue jinsi ya kujiongeza, lakini kocha naye ajue jinsi ya kuchagua wachezaji sahihi kwa ajili ya krimu yake kupata ushindi.
Asante. Amiri, Azam jana kanyanyasika jana.
Naam. Ni kweli kama alivyosema kocha wao wa Azam jana kwamba timu bora imeshinda, na kwa maana ya mechi ambayo imechezwa, Simba ni timu nzuri, sio swala la kubishaniwa kwamba timu yao ni nzuri, na wamesema wenzangu kwamba wamepata nafasi wamezitumia, ingawa pia mimi jana kwa mara ya kwanza nilikuwa nafikiria pengine tungeweza kuona idadi kubwa sana ya mabao.
Sure.
Sana sana.
Yaani kwa namna mpira ulivyokuwa unachezwa jana niliona kwamba pengine kama mtu kama Kagere angetulia zaidi, angekuwa mtulivu zaidi, tungeweza kuona idadi kubwa ya mabao, au
Au angekuwa na bahati, maana
Sio
Angekuwa pia sio
angekuwa na
bahati, sio bahati,
mchoyo.
angekuwa sio mchoyo
bahati.
sio bahati, mchoyo.
wakati mwingine,
Sio mchoyo, kuna wakati tapasie mtu yeye anataka kufunga mwenyewe.
Ni kweli.
vitu kama hivyo. Lakini kimsingi ukitaka kuangalia pamoja na kupata ushindi Simba, namna safu yao ya ulinzi ilivyocheza haina tofauti sana na yale ambayo tulikuwa tunayangalia kwa miaka iliyo, yani kwa msimu uliopita, hasa kwenye michuano ya kimataifa.
Ya Azam.
Bado yani naona kwamba kwenye eneo la ulinzi, hasa ya eneo la ulinzi kwa maana ya pembeni, beki ya pembeni, Simba ni wala haina utata. Cheza vizuri, Kapombe amerudi, yule ambaye Kapombe tunayemfahamu anaonekana ni mtu ambaye anaisaidia kwenye kushambulia na kwenye kulinda bao na nini, kwenye kulinda goli, lakini kwenye safu ya ulinzi wa kati kwa maana ya Wawa na Erasto, bado napata hofu ya ile michuano ya kimataifa tulivyokuwa tunaona makosa wanayofanya na wanafungwa idadi kubwa ya mabao ambao matokeo yake anabaki kipa ndio anaonekana shujaa.
Na kwenye eneo la kipa umezungumza ulinzi linajulikana. Kwenye eneo la kipa tumeona jana alidaka kipa mpya katika mechi ya mashindano ya kwanza ya msimu. Nadhani mechi ya pili, lakini kumuona kwenye uwanja huu wa Taifa nadhani mechi ya pili baada ile ya Simba Day.
Mechi ya pili.
Beno umemuonaje ukilinganisha na Simba 1 Aishi Manula?
Kwangu mimi hakuwa mbaya, ingawa kwangu mimi hakuwa mbaya, amecheza vizuri hasa ukichukulia kwamba amekaa muda mrefu, lakini yapo mazingira ambayo Beno lazima unamuona kwamba kuna makosa ambayo alikuwa amefanya.
Magoli aliyofungwa
Yapo mazingira ambayo Beno kuna kama mara mbili alikuwa anatoka. Kwangu mimi niliona kama ni mtu ambaye ule kujiamini bado, pengine labda kwa sababu amekaa nje muda mrefu.
Risk. Na kuna save alifanya ambazo watu, kwa mfano kuna moja alitoka akafanikiwa kuwini mpira wa chini, na kuna nyingine alibakia na mtu mmoja pia akasave.
Ni kweli kimsingi ni kwamba ukiangalia kwa namna ambavyo amekaa nje muda mrefu na namna anavyorudi Beno ana recover.
Tukubali Aishi Manula sasa ameweka rehani nafasi yake.
Lakini bado nafasi ya Aishi kwa maana kipa wa kwanza ni kipa wa kwanza, bado ana uwezo, lakini kwamba sasa amepata changamoto nzuri kwa maana asipokuwepo Aishi, Beno yupo
Tukubali kwamba Aishi Manula ameweka rehani. Asante sana. Asante sana. Na ni faida kwa Simba.
Yeah.
sana, kubwa sana, kama ambavyo
Kwa waliomwacha labda. Asante. Jemedari, nakuja kwako sasa, tunakuja kwako. Nadhani mada kuu hapa ni hii ngao ya jamii, bado hatujaridhika hapa. Azam ni moja kati ya timu zenye midfield wazuri sana, na ndio mara nyingi huwa wanashukuliwa kwenda timu ya taifa. Na jana tumeona midfield ya Simba, midfielders wa Simba wamewateka, wameteka lile eneo.
Ya, ni kweli. Kwa sababu gani? Unajua wachezaji wa Azam bila kutarajia labda au nadhani kwa kutarajia wenyewe walitaka kuingia kwenye namna ambavyo Simba wanacheza. Walitaka wenyewe, mimi ninavyojua Azam wanacheza precisely. Yaani ukicheza eneo lile la kiungo, kwanza msikubali, kuna mtu alikuwa anamkosa.
Wanamkosa sana Mudathiri.
Mudathir, yes.
Mudathiri kwa sababu shughuli zake ni tofauti na Domayo, shughuli zake ni tofauti na Sure Boy. Sio? Mudathiri ni mtu ambaye by nature kama Himid Mao alivyo, by nature kama alivyo Hassan Kesi, ni watu wenye mioyo mikubwa, mtu ambaye anaweza akaenda kagongana na mtu bila kujali umbo lake, bila kujali umri wake na yeye alivyo. Kwa hiyo walikuwa wanamkosa mtu wa namna hiyo. Mudathiri anaifanya hiyo kazi. Haji kuomba mpira kwako, anakuja kupokonya. Hawakuwa na mpokonyaji wa mipira, kitu cha kwanza. Na pia kitu cha pili, second balls zote walikuwa wanawini. Mara nyingi walikuwa wanawini wachezaji wa Simba. Alafu Simba type yao ya kucheza ndio hiyo, wenyewe wameweka holding midfielders wawili. Shiboub yule ni holding midfielder tayari wana yes, lakini ni plani tu ya hawa watu tunacheza nao vipi.
Anatembea sana ule mtu lakini.
Sasa wale wakaingia kwenye kucheza wanavyocheza Simba, wao badala ya kucheza precisely wakawa na wenyewe wanataka kuudananda. Sasa wenyewe wanaita unataka kushindana nao kihivyo, kumbe wenzenu kidogo wameimarika. Shiboub pamoja na kwamba anapenda kucheza mbele, ana nguvu. Salum kuna nyakati mbili tatu anataka kwenda kugongana naye, Salum anashindwa kwa sababu unajua height goes with weight, eh. Ukiwa na mrefu pia weight yako inaongezeka. Kwa hiyo eneo Mkude was simple.
Mkude
Unajua mimi kwangu Mkude siku zote vile ndo anavyocheza siku zote.
ala mambo mengi.
Was simple.
Mnagongana, amechukua ameweka.
Yani kama unampata mtu wa kumdisturb na kumkimbiza, unaweza ukafanya shughuli zako zingine zikaendelea. Lakini ukimwacha kama anavyoachwa na yeye anapiga within ile seko ya katikati, huwa anahesabu nafikiri hatua kadhaa mbele, hatua kadhaa nyuma, hatua kadhaa pembeni. Ndivyo pale ndo eneo lake la kujidai, na mara zote utamkuta anapokea mpira yuko peke yake. Akishapokea mpira mchezaji yoyote yule ni ngumu kwenda kumkaba, kwa sababu utakachokwenda kufanya ni foul, let tackle, atacheza pasi sahihi tu, atakupiga chenga, ataondoka. Then nyinyi mtakaa mnasema hapa hatuwezi kwa. Na eneo zuri siku zote kuangalia mpira ni eneo la kati, ndipo mpira unapotengenezwa, ndipo mafundi wanapokuwepo. Saa zingine kama mnaona hamuwezi kuwakaba kwa mbinu zao za kucheza, kaba mtu kwa mtu, kaba space na mtu, watu hawakabi. Sasa mtu wote usipomkaba ata enjoy tu, ata enjoy. Ya Azam walizidiwa kwa sababu ukabaji wao ni dhaifu mno, wanapokuwa hawana mpira hawawezi kucheza.
Sawa jemedali. Sawa na Ramadhani Mbwaduke, mabadiliko yaliyofanywa na Azam wakati tayari washakuwa wako nyuma, wanatolewa wachezaji wa ulinzi wanaingiza washambuliaji.
Yeah.
Ilikuwa ni nadhani kwa 3-1 ama matokeo yake iliwasaidia kupata goli, lakini wakaongezwa na goli kama utakumbuka, walitoa watu wa ulinzi wawili wakaongezwa washambuliaji.
3-1. Ndio. Walimtoa Wadada, nafasi yake akaingia Chirwa dakika 63. Ya, ni ule ulikuwa uamuzi sahihi, mabadiliko ile technical changes hasa kwa upande, kwa sababu hata ukifuatilia magoli ya Simba na hatari nyingi ukizicompare za kulia na kushoto ilikuwa upande kwa Wadada. Simba walikuwa wanapita sana upande wa Wadada. Goli la kwanza limetoka upande ule, maana foul ilitoka kule, I mean alivyokati nani Hassan Dilunga akapiga kipa naye akanani itoka kule.
Hassan Dilunga.
La pili tena Hassan Dilunga akachezewa foul kule kule likazaa goli la pili. Lakini hata hizo tunazosema Kagere alikosa kosa aiza kwa uzembe zilitokea kule, ukiondoa moja tu ile ambayo walikuwa wanne kwa mchezaji mmoja kaleta uchoyo kuchukua.
Lakini umeona Simba wanavyopita katika zile flank, huwa wanapita wachezaji watatu.
Yes. Yes.
Kuna mmoja anakuwepo kama kwa mbele anaomba, alafu kuna mmoja anakuwa kama anamkaba anayekwenda kukaba, alafu mmoja ndo anakuja. Yaani wanakuja watu watatu na ukiangalia wapinzani anakuwa anayeteswa mmoja, anafanya marking mmoja, alafu wengine wamesimama.
Ni kweli.
Mahmoud hapo hapo. Yaani ile sio plan, unajua eh? Ile ni game situation. Ni wachezaji wanaamua kwamba pale mimi naweza kwenda kusaidia.
Yes.
Sasa ile inatoka kutokana na wewe unavyo feel wakati ule, kwa physical fitness yako ikoje. Uko fit na unahisi tanki langu mimi pale naweza kwenda kusaidia. Kwa sababu kama mnavyocheza kama unavyocheza counter attack. Counter attack is not a plan kwamba mna mpira na watu wanaanza kukimbia.
Kulingana na situation.
Anabukua.
Haianzii kwenye benchi la ufundi, ni
Haianzii kwenye benchi la ufundi.
Yes.
pale uwanjani.
Haiko nani.
Mko game situation, sio? Usifikiri Kagere anatumwa kwamba nenda kamkimbize mtu kakimbie kimbia. Hapana, anaona ile opportunity na watu wanapokuwa na mpira. Kwa hiyo kwa sababu ya maturity waliokuwa nayo wanaamua kuongezeka. Wanapoongezeka nyinyi mnakuwa wachache.
Na ndo hicho nilichokuwa nasema zile sifa za mchezaji zile.
Lazima
Hiyo anazungumza Jemedari hapa wenyewe kitaalamu anaita spatial awareness. Kujua tu fursa na uenda kuitumia, kwa sababu Kagere alikuwa hachezi kule, lakini katika game ya sasa lazima unyumbulike. Kwa hiyo Azam kwa mfano kilicho mojawapo anatakiwa wafanyie kwa umakini sana ni counter attacks wanaziendea vipi. Na vile vile mchezaji waelekezane vizuri jinsi ya kutumia opportunity kwa namna iliyo sahihi. Kwa mfano, Kuna wakati Obrey Chirwa amemaliza kule ndani akapiga wakazaa goli. Kuna mwingine tena kafanya hivyo, alivyopiga kaupata Idi Kipagwile, kampunguza mtu mwenzake yupo hapo wa kuscore, sijui alifanyaje yake Mungu. Hayo pia yalimtokea kwa Kagere, kwa sababu hata magoli 4 Simba ya reflect uhalisia. Alitakiwa Simba apate goli walau goli 7. Kagere, yes. Tunaweza Kagere kabisa anaenda, amemluka mtu, ametoka mtu, Chama yuko, ambayo ni kumpigia tu afanye tap in wanaita, kuegesha tu mguli we goli. Kataka afunge mwenyewe kutoka engo ngumu. Kuna nyingine wako wanne against one player of Azam. Kagere akipiga tu mpira kuna watu watatu wa kumalizia. Akafanya kitu ambacho akieleweki, alipiga kwa sababu tu labda naye alikuwa anataka afunge. Ili nalo ni somo lingine kwamba klabu zetu hasa zinapokuwa on form, unacheza mpira hakuna mzaha, unatakiwa utumie fursa. Ndio maana unasikia watu wanapigana goli 9, 8, na kwenye michuano hiyo wanaoshiriki magoli ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo hii ni eneo ambalo Simba nao wanatakiwa wafanye kazi. Fursa ukipata tumia. Azam pia.
Asante Ramadhani Mbwaduke. Amiri Mhando, kuna dhambi moja aliifanya Frank Domayo, dhambi za kwenye eneo la katikati ya uwanja ambayo ilifanikiwa kumzuru nahodha wa Simba John Bocco, hatukumuona tena baada ya dakika 25.
Ni kweli inatokea Mahmudu kwenye mchezo. Kwanza ni watu ambao wanafahamiana. Kwanza pia siamini kwamba ameenda ameifanya makusudi. Wakati mwingine ni matukio ambayo
Dhambi za kawaida kwenye mchezo, jemedari anajua zile.
huwa zinafanyika kwenye nani?
Wao wanamjua John Bocco, yani wale wanamjua, wameishi naye na bahati wake wanamjua, na wao walikuwa wa kwanza kumsaidia.
Ni kweli.
Kwa hiyo si ajabu leo wakiwa adui yao wakawa wa kwanza kumzuru.
Na wakati mwingine huwa mnaambiana.
Hata ikiwa makusudi si dhambi.
Wakati mwingine mnaambiana kwamba bwana tufanye hichi kwa ajili
Ni mambo ya kimpira, naye anajua. Yaani wachezaji wenyewe wanajua bwana yule goti lake lile wewe gonga tu.
kwamba tufanye hivi pengine kutokana na ili asilete madhara. Umeona, lakini wakati mwingine mnaifanya hivyo inatokea katika mazingira ambayo ni ya bahati mbaya, na ndio labda unaweza ukakuta kama ikitokea katika mazingira hayo upati ile kadi ambayo ni ya hatari zaidi ya kuweza kukutoa nje.
Lakini pia mimi naamini kwamba it was not a serious injury.
Umeona? Lakini
Unajua lazima na yeye ameangalia mbele kitakachotokea games zinazokuja.
Ndio maana toka anatembea.
Na bench la ufundi pia wameangalia hicho kwamba kuna game kubwa inakuja, tunatakiwa tushinde. Hii mtu wote anaweza akacheza, mna shida.
Samani. Nasikia huwa wanaambiana wachezaji, wao wamecheza mpira. Yaani mkiwa mnatoka kwenye line, aambia bwana hii mechi sisi leo mimi nakuvunja leo mapema nitoka mwenyewe, mimi sitaki lawama, mimi goti lako tutajua bofu na kugonga. Nasikia wao mnapigana mkwale mjembeje mlaliwa
Maneno huwa ni mengi zaidi ya hayo. Maneno huwa ni mengi.
Yeah.
Hiyo yani hiyo ni kawaida tu kuambia kwamba bana leo shoot mimi nimeshawahi kukataa kusalimiana na mtu wakati tunakwenda mtu tumecheza naye Umiseta, yeye anacheza Simba, mimi nacheza timu yangu, tunakutana sasa tutaingia, Jimmy vipi? Nikamwambia tukimaliza shughuli tutasalimiana. Cha kawaida tu.
Kwa kuongezea tu Mahmoud hapo. Kuna mwaka fulani ilikuwa nani Real Madrid wanacheza na Barcelona. Sasa Real Madrid na Barcelona wachezaji wengi hao ndio wanacheza timu ya Spain.
Hispania.
Sasa Alonso anajuana na Xavi, wanajuana. Anajua kuna sehemu ukimgonga hata kidogo tu anatoka.
Kidogo tu.
Hiyo siku alifanya hiyo kitu. I say, alivamiwa kweli, kwa sababu kwa nini unafanya hivyo wakati wewe unajua kwamba huyu ukimgonga hapa ndio umemuumiza.
Ni kitu cha kawaida.
Ndio kile ninachotaka kusema. Wakati mwingine ni game techniques.
Watu pia wanaweza wakakutia pressure ukakasirika. Unajua wewe una mtu wa kukasirika, utakasirika, utafanya kitu cha ovyo, utatoka, itakuwa relief kwao.
Wanakutoa nje ya mchezo.
Kwa hiyo kitu cha kawaida.
kama labda Bin Zubeir ungekuwa unacheza mpira, nafikiri wewe ingekuwa yani watu wanajua ambao hapo umewahi kufanya nao kucheza nao timu zingine, mtu akifika anasema bwana huyu ukimtukana nani fulani inakuwa hatari.
Rafiki yangu mmoja anaitwa Chiko. Chiko ni mwandishi mwenzetu wa habari.
Yeah.
Anasema ni serious injury, Bocco ameumia.
Okay.
Kanitumia message hapa sasa hivi Chiko.
Kivipi? Kwa sababu Bocco ndo aliokabidhiwa.
No, hapana, yani anani update sasa. Baada sisi kuongea kwamba hajaumia sana, hasa ndo anatu update kwenye kipindi akiwa anatufuatilia live.
Okay. Sawa.
Chiko amesema ameumia.
Ndio
Yeye sasa hizi taarifa amezipata kwenye kambi ya Simba.
nasema serious injury, sawa? Maana yake Bocco angekuwa anaendelea kupewa huduma. Lakini mwisho wa game yeye ndo alokabidhiwa ngao, serious injury of what type? Wakati yeye ndo anakabidhiwa ngao, anainua, anashangilia na wenzie. Serious injury, serious.
Ulimuona Bocco anashangilia baada ya kukabidhiwa ngao?
Yes.
Kaka.
Serious. What?
Bocco baada ya kukabidhiwa ngao alikabidhi kwenye celebration ya kuwepo.
Mahmudu.
Anyway, twende kwenye mada nyingine.
Okay.
Serious maana yake
Sawa.
Twende kwenye mada nyingine.
asingekuwepo pale.
Jemedari, hapo hapo ulipo.
Labda
Hapo hapo ulipo tuokoe na muda. Tusilifanye kubwa sana hivi. Muombe kheri nahodha wetu wa
Sawa, sawa.
naam.
timu ya taifa, mkumbuke kwenye mbio za CHAN.
Yes.
Na nahodha wa Simba.
Na nahodha wa Simba, sawa.
Yes.
Imekuwa kawaida matukio ya mashabiki wa Simba na Yanga kupigana wanapokuingiliana katika maeneo kama eneo ambalo wamekaa mashabiki wa Simba, basi mashabiki wa Yanga, shabiki mmoja wa Yanga akienda anapigwa. Hata uwanja wa Mkwakwani Tanga amesha kushuhudia Shabiki akienda kwenye eneo la Coast anapigwa, anakula kongoto sana. Yaani ni jambo la kawaida. Wakati mwingine inachukuliwa kama si ustaarabu inapozidi, inafikia kuchaniana hadi nguo, mtu kavaa nguo yake amekaa kwenye, bahati mbaya mwingine mgeni tu kaingia uwanja wa Taifa kwa mara ya kwanza, hajui akae wapi, anakaa kavaa, anakuja anafanyiwa fujo. Juzi kuna picha sana atatuonyesha video hapa ya mashabiki na uhasama. Shabiki wa Yanga walimfanyia vurugu shabiki wa Simba, wakamchania na jezi kwenye mjini Moshi kwenye mechi yao dhidi ya Polisi. Hii watu wamelaani sana. Jemedari, hii unaizungumziaje? Imekaaje hii? Shabiki anapokuwa amekosea anastahili adhabu hizo?
Ni ushamba, ni ushamba kwa 100% mimi kwangu naita ushamba, kwa sababu kutoheshimu, kudharau brand ya mtu mwingine, sio? Na wewe umesema mtu
Lakini kuna miko kwenye hivi viwanja.
umesema watu wanakosa ustaarabu. Mtu wote alikuwa sio mstaarabu ni mshamba, kwa sababu mwisho wa siku. Lakini mimi nataka nizipelai mamlaka, unajua hivi vitu tumeviacha vinakuwa, sio hao tunawaona leo wa Young Africa tu, kwa sababu sio ndo mwanzo hapo. Young Africa wale wa Moshi sio mwanzo. Siku moja imeshawahi kutokea kwenye hizi nyakati za Simba Day sijui nini, imeshawahi kutokea pia mtu wa Yanga anapita eneo kavaa jezi anapigwa. Unajua nimeshawahi kumuona mtu anapigwa. Mtu siku moja Kevin Yondani nafikiri alishawahi kurusha jezi, sio anamrushia shabiki, ikakamatwa ikachanwa. Huu ni ushamba na mamlaka zinatakiwa.
Samahani, ukiwa hapo bado mimi naona Ulaya huko mashindano makubwa kama UEFA yanatokea kuliko haya. Yaani kuna eneo wanaambiwa hapa hii ni base ya mashabiki wa Uturuki kwenye UEFA ama kwenye World Cup. Makubwa yanatokea, majeruhi na mauaji. Na wakati fulani rais wa FIFA Sepp Blatter aliwahi kusema soka na vurugu ni chanda na pete. Yanatokea haya, ni mchezo wa mihomuko mihomuko. Unayazuiaje sasa?
Hatuwezi kujinasibisha na vitu vibaya. Kisa tu vinatokea Ulaya, vinafanywa na wazungu. Hatuwezi kujinasibisha navyo. Sisi lazima tu watu ni watu.
Lakini watu ni wale wale, watu ni wale wale, binadamu wote na mioyo yao inayapokea vile vile.
Yes, hatuwezi sasa kujinasibisha nao. Ndio maana wao wanaoana wanaume kwa wanaume, si hatutaki. Hatuwezi kujinasibisha na vitu vibaya.
Asante, pumzika Jemedari.
Bin Zubeir.
Ramadhani Mwaduke, ulisikia hili swala hili?
Ni kweli hapa kuna vitu viwili. Kwanza kuna ile uwanjani pale. FIFA mpaka wana rules na guidelines za kujisi ya mashabiki waweje. Hasa ukiwa uwanjani huwa imegawanywa kabisa jukwaa A hili katika mechi husika hiyo, hili la timu fulani, jukwaa hili la timu fulani.
Ndio nilikuwa nataka hiyo.
Lakini haimaanishi kwamba ukicross litokee ile linalotokea. Kuchana jezi hii ndo anachozungumza Mwalimu Jemedari ni ushamba. Kwa sababu sikumwambia tu rudi kwako kule. Ila mwisho wa siku mpira
Tiketi Rama, tiketi zetu za tunazokata zinatuelekeza kwamba kuna tiketi ya green stand, kuna tiketi ya yellow stand, kuna tiketi ya blue stand. Basi ukata tiketi hii kisha unakwenda kukaa kwenye eneo ulilokata, which means kama mimi ni mshabiki wa Simba, nataka nikakae kwenye eneo langu la Simba, basi siwezi kwenda kununua tiketi ya green
hilo unalozungumza ni la msingi, kwa sababu katika huko kuboresha hizo kudhibiti vurugu, hiyo point unazungumza ni ya msingi.
katika kudhibiti vurugu.
Kama ikibidi mamlaka zinavyoandaa kwenye game, japokuwa mashabiki wenyewe wanajua. Yaani Simba Yanga kwa mfano kienda uwanja Taifa wanajua, wala wahitaji TFF wala wahitaji mtu kuambia hapa kwako, hapa sio kwako. Isipokuwa tunarudi pale pale kwenye dhana uhalisia, kwa sababu mind you, ili swala mzaa ni hatari kweli kweli. Mpira ni mchezo wa hisia. Umeona? Nitakupa mfano. Februari mwaka 2012 Al Masry katika mji wa Port Said ilikuwa inacheza Al Masry na Al Ahly. Masuala ya mzamzaa, mashabiki wa Al Ahly walikuwa 1200, mashabiki wa wenyeji walikuwa 13,000. Kikatokea cha kutokea, kimsingi walichapana wakafa watu 74 on the spot. Watu zaidi ya 500 walijeruhiwa. Mwaka 2017 ruling ilitoka, watu 10 walihukumiwa adhabu ya kifo. Soka hiyo, watu 10. Watu 10 walihukumiwa adhabu ya miaka 15 jela. Watu 10 walihukumiwa adhabu ya miaka 10 jela. Watu 16 walihukumiwa miaka 5 jela. Unaweza ukaona wakiwemo baadhi na maafisa polisi, baadhi ya mashabiki. Hasa soka ni mchezo wa burudani, kwa nini nifikie huko watu wanakufa watu?
Watu wanahukumiwa kifo.
Lakini yes.
Yani kwamba kufa uwanjani kwa vurugu moja, lakini na ruling ya kifo.
Yes. Sasa yes.
Alafu Mahmudu anachokisema Rama kuhusu kiwanjani, hata kwenye club licensing unatakiwa uweke eneo la watu timu pinzani.
Petition. Pizani.
Kwa mfano umeenda uwanja wa Taifa, sio? Sasa mnacheza Simba na Yanga, mwenyeji Yanga kwa mfano, unawawekeaje Simba eneo lao la watu pinzani? Unataka kiwanja kijae, si ndio? Manake tu naturally tu mtaambiana kwamba si huku ndo unakokaa Simba na huku ndo unakokaa Yanga. Sasa wewe ukicross over, manake wewe una matatizo. Kama hichi tukio lilotokea juzi, basi wanacheza Yanga na Polisi. Mtu kavaa jezi yake ya Msimbazi, shida yake yeye nini?
Huu ndo
Mnakuja kuichana hiyo jezi. Ndio shida yake nini?
Sawa, Amiri naye mwacheni azungumze, nimemweka benchi sana.
Labda Bin Zubeir, mimi nataka kuongezea kitu kimoja kwamba nataka kuongezea kwamba mpira wa miguu sio mchezo wa kihuni, ila wapo wahuni wanaopenda mpira wa miguu na wengine wanacheza.
Sio kimoja, vyote niongezea Amiri.
Sio kama unanielewa kwamba wenyewe kwa maana mchezo hauna tabu, ila wapo wahuni wanajihusisha na mpira wa miguu, na wahuni ndio miongoni mwa hao ambao wanafanya hivyo vitendo ambao sio vya kistaarabu.
Wanajihusisha.
sio viongozi, sio.
FIFA wana utaratibu wao wenyewe kwenye mpira.
Mimi na mitazamo tofauti kidogo na wewe Amiri.
Nataka kidogo
Naona kama ni mihemuko kuliko uhuni, maana yake sio kila kitu basi.
Uhuni tu, uhuni tu.
ni uhuni. Uhuni.
Uhuni. Ni wahuni wachache wanatuharibia mpira.
Bin Zubeir wala usitetee. Ni uhuni. Lakini wenzetu lakini na
Samani kidogo, samani kidogo. Miaka ya 90 mwanzoni tulikuwa na Kilambo hapa. Iliwahi kutokea aliyekuwa mfadhili wa klabu ya Simba Azim Dewji alichukua jezi ya Yanga akavisha mbwa. Na baadaye Mungu ampumzishe kwa amani Abbas Gulamali kwa mfadhili wa Yanga alichukua jezi ya Simba akavisha nguruwe. Unakumbuka matukio haya?
Sasa hiyo
Wote ni uhuni tu. Huo wote ni uhuni.
Ndio yale nilikuwa nasema.
Sasa kwa level ya kuwa mbunge unampataje muhuni?
Labda
Alikuwa mbunge marehemu Gulamali.
Bin Zubeir, labda
Uhuni hauna nani yako wewe bwana. Mtu wowote anaweza kuwa muhuni.
Hebu tuchague maneno ya kutumia hapa kidogo.
FIFA sasa kwa kutambua hilo, umesikia?
Ah bwana, huo ni uhuni tu.
Bin Zubeir, FIFA kwa kutambua hilo ina utaratibu wake ambao imeweka, kwa maana kwamba ina ile mchezo wa kiungwana, fair play, ambayo sasa fair play sisi tukisema huko tunaamini ni uwanjani tu, kwa maana pale watu
regulations,
Na hiyo ndio slogan ya mpira wetu wa Tanzania, play fair be positive.
wanapocheza na nini, kwamba
Sasa nataka ile swala tulijadili kwa mapana marefu. Kwa sababu gani? Jemedari anasema ni uhuni. Na wewe umemuunga mkono ni uhuni, sikatai. Manake mnawahukumu wahuni kwa level ipi sasa? Wahuni wale masela wetu wale ndio mnasema wanaba ndio wanafanya uhuni huo. Lakini nimwakumbusha kwamba back at the days 90s kuna watu ambao hawafanani hata na huo uhuni, washafanya mambo ya aina hii, kwa sababu kuchukua jezi ya klabu ya mwenzako kuvisha nguruwe au mbwa, wanyama ambao watu wanawatazama kwa mitazamo tofauti, ni zaidi ya ku
Mamudu. Mamudu, mimi nataka kuweka hapo kwenye uhuni. Yaani wewe kinachokuchanganya ni kitu kidogo tu.
matendo.
Kwa mfano, mwizi kibaka anayeiba hapo Buguruni si wapi? Si mwizi tu, sio? Na mwizi mwingine anaiba kwa mtindo tofauti. Wote ni wezi. Kwa mfano nimeona video moja, mtu yupo kanisani. Yuko kanisani alafu anaenda anachomoa simu kwenye mkoba ulioko mbele yake. Ni mwanaume anaonekana mkubwa, anachomoa simu, anaweka mfukoni, na yule anayemchomolea mtu simu pale, wote ni wezi tu. Wanaiba.
Sawa jamani, hebu niambieni.
Kwa hiyo wote ni wahuni.
Hebu tunaomba tushauri njia nzuri ili hawa mashabiki mnaowaita wahuni, kwa sababu hawa ni maradhi yao na mimi nasema ni wenye mihemuko, sawa bwana, na wenyewe watendewe haki yao kwamba wasiingiliwe. Yaani njia nzuri ya mashabiki kwamba kwa sababu mshabiki hatoki akamfuata mtu kwenye eneo la mashabiki wa timu yake kumfanyia fujo. Hapa Tanzania haijawahi kutokea. Ushauri mzuri nani?
Kitu cha kwanza,
Hebu Amiri hajaongea sana leo. Amiri ndio
Cha kwanza ni kwanza binafsi kila mtu aheshimu, amheshimu mwenzake. Alafu tuchukulie kwamba michezo, nisikilize kwanza.
Amiri, samahani kidogo.
Cha kwanza ndio nisikilize.
Nisubiri kidogo na kuongezea, tusibishane tu.
Wewe unataka
Mashabiki wanakwenda uwanjani washakunywa pombe, wengine washakuwa wamekula vitu vyao, umeelewa? Kwa wanapokuwa pale si wao. Hasa swala la kuheshimu ukiwa uko soba, endelea.
Kwanza kingine ujue kwamba michezo pia sio uadui. Yaani hicho kingine. Sawa?
Yaani mimi nakisema ni hivi, nielewe Amiri. Wale watu wanapofanya hivyo wanakuwa si wao.
Ndio nakuja. Sio wao vipi?
Sio wote Mahmud, watu 50,000 na kitu, alafu wanafanya watu 4, 5 au
Sasa unaposema sio wao vipi? Huo ndio
Mamudu.
10, alafu inakuwa sio wao.
hiyo sio utetezi, huo sio utetezi kwa sababu bwana sio yeye.
Mimi ninavyoona ili swala tuliweke kama mada ya kwanza wiki ijayo.
Bin Zuberi wewe unataka,
Hapana, mimi ngoja
Muda umeisha, muda umeisha sasa.
yani labda wewe, labda nikwambie Bin Zuberi unachotaka
nikusaidie kitu.
Yaani muda hapa na Sada ananiambia hivi, nifunge show, muda umeisha.
wewe.
Sawa, ila sawa sawa, ila tusiwe tunahukumu Simba Yanga kwa sababu watu
Naomba tufunge show. Naambiwa hapa, naambiwa tufunge show. Naombeni kwa pamoja tukubaliane.
Sawa,
Tuifanye mada ya kwanza wiki ijayo. Kwa sababu tukubaliane kutokukubaliana.
vizuri tu,
Mimi nasema wanaofanya vurugu sio wahuni.
Kwamba
Wahuni
Tukubaliane kutokukubaliana ili tuende tena tukachimbe. Turudi wiki ijayo na mada hii, au mnasemaje?
haina shida, kwa sababu kwa mustakabali wa taifa letu na tumeshasema ni
Nashukuru. Na wewe bwana unasemaje?
wewe neno uhuni ndio linakusumbua, basi sema sio
hatari.
Mimi nakataa sio wahuni.
waungwana, sema sio waungwana, basi labda unaona kama linakusumbua.
Watu washakula vitu vyao. Watu washakula vitu vyao
Vitu vyao, hiyo
Sasa hivyo
wajali.
vitu vyao ndio wanatetea uhuni.
ambao wako wengi wamekula vitu vyao hawafanyi hivyo.
Ashakula vitu vyake alafu ashapigwa, alafu unapita, watu washapigwa mbili, wewe unapita na mjenzi wako tu.
Sasa huo sasa uhuni huo.
Hata bila kuharibia. Bwana sponsor yeye tunafikia tamati namna hii leo. Nilikuwa na ndugu zangu kina Jemedari Kazumari, Ramadhani Baduke na Amiri Mhando. Tukutane siku ijayo tena katika sponsor nyingine kwa Mahmoud Zubeiry.